إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Watoto wetu tunaowaambia wewe sitaki mambo mabaya mabaya, sitaki mambo ya wanaume wanaume, sitaki mambo ya wanawake wanawake. Wakati unamwambia hayo tu, harufu ya kwamba wewe jana umechepuka inatoka mbele ya mwanao. Baba na wewe jana si umetoka. Tungekuwa tuna maneno ya kuambiana, tusingekuwa.
Kuna wanadamu siku ya Kiyama wataonyeshwa malipo yao mbele ya Allah. Huyo mwanadamu atalia kwa yale matendo, ataona kama kapunjika, kwa nini asingefanya mema zaidi katika yale matendo? Kwa sababu hakuna neema iliyokuwa kubwa na hakuna neema iliyokuwa nzito kama ru'yatullah, kama kwenda kumuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
Enyi watu, bila ya kujali dini, uwe Muislamu uwe si Muislamu, unachotakiwa wewe mche Mola wako. Kwa nini tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu hiyo siku ya Kiyama ni tukio lililo kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaribu kutuonesha walau sehemu ya uzito wa siku ya Kiyama, akasema namna ilivyokuwa ni ngumu, basi atasahau kila mama anyonyeshaye au kila kiumbe kinachonyonyesha, basi kiumbe hicho kitamsahau yule ambaye anamnyonyesha.
Au high table, kuanzia kwa msomaji wetu wa Qur'ani wa mwanzo aliyetufungulia Ustadh Said Eid Said, kadhalika mtoa mada wetu wa mwanzo Sheikh Uthmani Singa, Mwenyezi Mungu ambariki amlipe kila la kheri. Vile vile msemaji wetu wa pili Sheikh Faraji Farjala, bila kusahau msemaji wetu wa tatu na wa mwisho ndugu yangu, kaka yangu, mwalimu wangu Sheikh Ali Asa Ali Mubarak, akiambatana na Al-Qari Al-Alami, msomaji wa kimataifa ndugu yetu Al-Ustadh Rajai Ayub. Kadhalika wageni wote waliofika leo katika meza yetu kuu huku nyuma, mwenyekiti wa TIPSO, mkurugenzi wa Albayan ndugu yangu Mr. Farid, mkurugenzi wa Zabikha aliyetangulia hapa Brother Nuran Kalizuna ameshaondoka, mzee wetu mzee Ndambwe mlezi wetu, na watu wote ambao wako nyuma yangu katika meza kuu, ninawashukuru sana. Sambamba na hayo, nishukuru serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo mwakilishi wake yuko hapa, mwenyekiti wetu wa mtaa Mr. Ibrahim Ismail, nakushukuru sana. Tunatambua uwepo wako na tunafurahi kuwa serikali iko pamoja nasi na imeturidhia. Lakini baada ya kuwashukuru hao wote, nishukuru kamati yetu ya maandalizi ya jambo hili. Kama tusemavyo miaka yote, jambo hili linaandaliwa na kamati ya kina mama wasiopungua 7, 8, 9 hivi. Kwa miaka 7 mfululizo sasa wanafanya jambo hili, wanachangisha michango, wanapambana kutafuta watu wa kheri, na alhamdulillah wanafanikisha jambo hili. Mwaka jana waliumba kidogo, walikosa mchele, lakini mara hii wanaambia mchele upo, kilo 100 zimenyooka na mchele mzuri uliopendeza. Takbir! Kwa hiyo uchovu wenu na hasira zenu leo zitaisha kwenye mchele ambao kamati imeuandaa. Lakini kwa kipekee kabisa tuwashukuru wafadhili hawa hawa wanaochangishwa 10,000, 20, 30 ndio wafadhili wenyewe. Mkisikia wafadhili sio lazima we wazungu na Waarabu, hapana. Wafadhili wetu wako humu humu na baadhi yenu mmo. Bali kwa upekee kabisa nimpongeze mwenzetu mmoja ambaye akachangia mchele wote wa shughuli hii. Mwenyezi Mungu ambarikie na amwekee katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Mashekhe wameeleza namna ya kuwekeza akhera.
Wameeleza maisha ya kaburini, wameeleza maisha ya siku ya Kiyama na uzito wake. Salama yake ni kuiwekeza katika kheri kama hizi mnazozifanya. Lakini pia tuishukuru BAKWATA ambayo mwakilishi wake Sheikh Wakata hapa alikuwepo, Sheikh Rashid Mborio, kwa dharura za kikazi ameondoka, lakini tulikuwa naye na BAKWATA hapa tuko nayo kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti. Tunawashukuru na Mwenyezi Mungu awabarikie. Lakini mwisho kabisa ni washukuru nyinyi mliohudhuria. Tungelibaki na haitebo yangu hapa na kamati yangu walafu hatuna watu, ingekuwa jambo hili halijanoga. Lakini hili jambo linoge ni hii hudhur iliyoko mbele yangu, kulia kwangu na huku nyuma yangu. Na hasa walengwa wakubwa ni nyinyi. Na kwa nini nyinyi? Nyinyi kwa sababu ndiyo shule, kwa mujibu wa walimu wanavyotuambia, al-ummu madrasa, mama ndiyo shule. Ukimwandaa mama basi umeandaa taifa lililokuwa bora. Kwa hiyo mara nyingi tunawaandalia nyinyi kwa lengo la kuifundisha jamii na kuielekeza. Tunawashukuru kwa mahudhurio yenu. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri, Mwenyezi Mungu akulindeni na Mwenyezi Mungu akuhifadhini. Lakini vile vile kwa upekee ni washukuru wazazi wote wa madrasa ya Faraja pamoja na shule ya Faraja ambao wao ndio sababu ya uhai wa kituo hiki. Wanaleta watoto, wanaleta wanafunzi, wanasoma hapa, kituo kinaendelea. Tunawashukuru kwa hilo. Kadhalika tunawashukuru kwa kuja, naamini wapo hapa na wamekuja. Mwenyezi Mungu awabariki, awalipe kila la kheri. Mwisho ni waombe radhi, sisi ni wanadamu, hatuna kukamilika. Kukamilika ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna madhaifu mengi sana, na dhaifu letu kubwa ambalo limedhihiri ni muingiliano wa sehemu za kujihifadhi kule. Kidogo kuna mtihani wa kina baba na kina mama. Mtusamehe kwa hilo, si malengo yetu, lakini ni ufinyu wetu na unyonge wetu. Mtuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuboresha hayo, na miaka mingine mkija tuwe tumekaa vizuri, stara za wanaume ziko sawa na stara za kina mama pia ziko sawa. Tunaomba radhi kwa mapungufu haya, kadhalika na mapungufu mengine yeyote mtakayoyaona kwetu. Ikiwa hujakaribishwa vizuri, umekaa kiti kibovu, jua linakupiga, hujashiba chakula, umekosa nyama, kadha wa kadha, yote hayo tusamehe. Hakuna mkamilifu, ni ubinadamu wetu. Tunatamani kuwaridhisha na kuwafurahisha kila eneo, kila idara, lakini wanasema irda'u nnasi ghayatun la tudraku, kuwaridhisha watu siku zote ni upeo usiofikiwa. Lakini wakamalizia wakasema wa irda'u llahi ghayatun la tutraku, na kumridhisha Mungu ndiyo lengo ambalo linatakiwa kuachwa. Kwa hiyo tunatamani kuwaridhisha, lakini mtusamehe, hatuwezi, lakini tutajaribu na tutajitahidi tuweze kuwaridhisha kila pale ambapo panawezekana. Lakini tumie fursa hii kuwatangazia kazi zetu hapa nyingi, lakini miongoni mwazo ni kusomesha watoto elimu ya dini pamoja na elimu ya mazingira. Hapa pana shule ya awali, pana shule ya msingi na pana madrasa. Kwa wale ambao hawajui, tuna shule ya msingi darasa la kwanza mpaka la saba. Tuna shule ya awali KG1 mpaka KG3. Karibuni, leteni watoto, watoto wanasomeshwa hapa na ada zetu ni nafuu na huduma za usafiri pia tunazo. Karibuni mtuunge mkono ili tuweze kusonga mbele kusimamia kituo chetu. Baada ya kusema haya, nikushukuruni kwa mara nyingine, niwaombee kwa Mwenyezi Mungu akubarikini, akulipeni kheri kwa mahudhurio, na tukutane mwakani insha Allah taala. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.